Sasa mbona kama kanguvu kamepotea? Sasa hapa si ningeweza kufanya yani, yani kanguvu kama kamepotea. Ama bibi huko anachezea nguvu zangu. Sasa huyu mama amenifukuza hapa nje. Nitawezaje kukaa hapa nje muda wote jamani? Kanguvu basi karudi. Niweze kwenda kumchekecha yule mama na ukatili wake wote. Leo sijui ni nani amemtoa katika zile nguvu. Atakuwa ni kabibi kamekasirika, sijarudi tena kijijini.
Yaani huyu msichana wakati wote alikuwa amenichezea, na wewe hukuweza kunisaidia kitu chochote. Ulishindwa hata kwenda kanisani, ukaleta mchungaji huku ndani aweze kunisaidia. Yaani nimemkuta amekaa hapo nje, kidogo nishushe mguu wangu nikanyage iko kichwa nikatie huko. Sitaki mchezo kabisa na maisha yangu. Ndani ya nyumba yangu anakuja kunifanyisha kazi. Nimemleta kama kibaraka wa hii nyumba aje afanye kazi, halafu analeta ujinga hapa. Nitafute pesa kwa tabu, bado nimlipe mtu asiyefanya kazi.
Mama, mimi nilifanya juhudi za kila aina. Kwa kweli nilijitahidi. Nilitamani nikusaidie kwa njia nyingi. Lakini sasa mama, ilikuwa inashindikana. Kwa sababu wewe mwenyewe ni kama vile ulikuwa unapenda hiyo kazi. Na haka kandururu kamdudu kadogo kalikuchezea akili. Ukawa unaniona kama mimi takataka, kama kinyesi. Ukawa unanijibu vile unavyotaka. Nilienda kumchukua hadi mamdogo. Lakini alivyofika hapa ulimfukuza na kumwambia aondoke, hutaki aingilie mambo yako.
Na huyo mama yako mdogo aliniacha. Aliniacha tu hivyo. Hata kama nilimfukuza, angeweza kuangalia na kujua kwamba huyu mtu ana tatizo. Ana asingeniacha hivyo. Mimi hata siku moja niko na mfanyakazi ndani, naanza kufanya kazi za hapa na pale. Huoni kama huko ni kuchanganyikiwa? Huoni kama kichwa changu kitakuwa kiko vizuri? Daniel, huyu mama yako mdogo naye alipenda kuweza kunifanyia hivyo.
Hapana mama, mamdogo alijituma sana na alikuja, mimi nakuhakikishia alikuja. Akaja hapa, akaa anataka kukupeleka hadi kanisani. Hey, mama ukumbuki ulivyomfukuza? Mama ukumbuki yani kabisa namna ulivyomwambia? Hii itakuwa ni ajabu sana kwa kweli mama, hii itakuwa ni ajabu, sijapata kuona. Yaani una kumbukumbu zozote? Hey, hatari.
Na sasa ndo nasema nisimuone kabisa hapa, nisimuone hapa. Hata yeye atakuwa ni mhusika mkuu.
Kaka tafadhali, naomba utakaporejea jioni, nina mazungumzo kidogo na wewe nataka nifanye mimi, wewe na mke wako. Tafadhali kaka, ni muhimu sana. Najua unaweza ukawa umechoka ama uko busy, lakini haya mazungumzo ni muhimu. Kuna kitu ambacho itaweka sawa, ambacho itaweza kutusaidia sisi sote. Kaka, sio kitu kibaya, sio kitu cha kuchosha. Ni kitu tu cha kueleweshana hapa na pale. Yawezekana kuna mmoja ambaye haelewi.
Unajua, unaponiambia hivyo Latifa, najua kabisa kuna matatizo, kwa sababu hauwezi kuniambia hivyo kama hakuna matatizo ha? Latifa, kama ni kitu kinawezekana wewe kunieleza sasa hivi, kwa nini usinieleze sasa hivi? Niambie ni nini hasa kilichopo ili niweze kujua. Sio tu unakaa unanificha, unazunguka huku unazunguka kule, eh? Niambie kuna kitu gani ambacho kinachoendelea ili niweze kujua, kwa sababu vituko vya Sia sasa hivi vimekuwa ni vingi.
Kaka, sitaki kukupotezea muda. Najua kwa sasa unaelekea kazini. Na kama unaelekea kazini, maana yake ni nini? Ni muda wako wa kazini tayari umeshaupangilia. Sio kitu kibaya. Nataka tu kuna vitu ambavyo nataka niviseme ukiwa wewe na yeye. Alafu basi nadhani moyo wangu utakuwa na amani sasa baada ya kuvisema vitu hivyo. Ndio maana nikasema hivyo kakaangu. Lakini sio kwamba ni kitu kibaya ama sio kwamba ni kwa ubaya. Sivyo ilivyo.
Sawa basi, mimi nimekuelewa hicho unachotaka kukifanya, nimekielewa vizuri, lakini pia nikwambie kitu kimoja. Ishi tu vizuri ukijua kwamba huyu Sia kichwa chake kama hakiko vizuri, na kadri siku zinavyoenda ndivyo ninavyozidi kujua hivyo, kwa sababu nimekuwa nikimwambia sana na amekuwa asikii, na kwa sasa hivi kiukweli ni Kumvumilia tu na kuomba dada yangu.
Usijali kwa hilo kakaangu, mimi nalitambua na nalifanyia kazi.
Baba, chakula tayari na tayari nimekuwekea pale mezani. Kwa hiyo nimekuja kukuita. Nilifikiri kwamba utarudi, lakini sikukuona tena, na chakula kinaendelea kupoa. Alafu pia yule mgeni wako ameondoshwa, hayuko pale. Mama ameniambia nisimwekee kitu chochote, kwa hiyo chakula nimekirudisha jikoni. Cha kwako tu ndo kimebaki pale.
Hivi unajua ni namna gani nilivyokimbia? Leo nimezalilika. Nimezalilika binti. Nimezalilika binti yangu. Yaani katika hii nyumba hawataki kuniona Edward nikiwa na furaha kabisa. Yule mwanamke sijui ameanza kumlisha nini Frank. Nimekuja vizuri na kipoozeo cha moyo wangu, lakini namna ambavyo nimezalilika, hicho chakula hata hakiwezi kushuka. Frank ameshaondoka au bado yupo?
Mara tu baada ya kuondoka yule msichana, baba naye aliondoka. Kwa hiyo aliyoko ndani ni mama na anti na Rian. Hakuna mtu mwingine. Kwa hiyo unaweza tu kwenda kula. Pole baba. Lakini pia mimi naona haikuwa sahihi. Labda ungewapigia simu na kuambia kwamba unakuja na mgeni, ndipo ukaja naye, kwa sababu sitaki kuingilia sana mambo yenu, lakini labda hivyo ingesaidia.
Mwanangu, wewe hujui. Hata ningepiga simu nikashika na miguu nikainyanyua juu nipige, bado ningefukuzwa. Yaani kwa sababu nimesema nimekuja na kaubavu, watu wanakaangalia ako kaubavu, wanaanza kusema mara ni katoto. Yule ni kikomazi, hakuna mtoto pale. Yule ni mtu mzima tena aliyekomaa na kukauka kau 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 kau, kimvunja kama samaki. Kwa hiyo nimezalilika. Je, unaweza kuniletea hicho chakula huku nikala huku?
Sawa baba, lakini mama alisema nisilete chakula nje. Kila mtu anapaswa kukaa pale mezani na kula.
Kaka yangu, nimekuja kufuata ushauri wako. Unajua, wakati nafanya kazi pale ofisini kwa baba, nilipata mawazo kwamba niliona nataka kusomea udaktari. Unajua, tokea nikiwa mtoto nimetamani sana kusomea udaktari. Niliona kama ndoto yangu nimeamua kuipotezea, lakini kadri siku zinavyokwenda kakaangu, natamani tu kurudi shule na kusomea udaktari. Sasa nilikuwa nimekuja ili uweze kunishauri.
Kurudi shule ni jambo zuri sana Cindy, na kama moyo wako unakusukuma kwenda kusoma udaktari, maana yake huu ni wakati wako wa kwenda kusomea huo udaktari, na ni jambo zuri. Tutakuwepo madaktari wawili nyumbani. Kwa hiyo mimi niseme tu, udaktari ni kitu kizuri kwa sababu unasaidia watu na unafanya utambuzi katika matatizo ya watu. Kama unaona hiyo ni calling yako na huu ni muda sahihi wa wewe kufanya hivyo, basi mimi nikushauri ukasome, bado wakati unao.
Lakini pia kaka, hebu niambie, ni udaktari gani ambao labda utakuwa mzuri zaidi? Ni specialize kama huko ulikosomea wewe ama nisomee kitu gani? Nakuuliza hivi kakaangu kwa sababu nataka wakati nikisha zitizama hizo kozi niweze kujua kwamba ni wapi ninapoelekea, na ninapomshirikisha baba basi niweze kumwambia kitu ambacho kinaeleweka na kisicho kuleta maswali mengi.
Mdogo wangu, kile unachokiona wewe ni sahihi, mimi nadhani ni kuangalia moyo wako unapenda kitu gani. Alafu ukishatizama moyo wako unapenda kitu gani, basi ufanye kile moyo ambacho unapenda, kwa sababu kitu ambacho moyo unapenda maana yake ni kwamba utakifanya vizuri kabisa na hakitokuwa na shida yoyote. Lakini kama moyo wako ndani ya nafsi yako haujaamua kwamba hichi kitu nakipenda na nataka nikifanye, maana yake hautoweza kukifanya. Nitakupatia hizo course, utazitizama na kuamua ni ipi ambayo unapenda.
Nitafurahi sana kaka yangu na nitashukuru.
Mama, yani hapo kwa jirani ungeona jinsi wanavyofanya. Eti wameosha vyombo wakamwaga maji huko nje. Yaani mama, kumeloa tepe tepe. Nikamuuliza, Kwani shida ni nini? Kwa nini anamwaga maji ovyo? Eti akaniambia hainihusu. Hainihusuje wakati hapa ni nyumbani kwetu? Hawa majirani jamani, wanataka kuvuka mpaka. Yaani wanataka waanze kututoboa kichwa. Tuanze kuwa kama tunakaa dampo kweli mama. Hayo maji ni mimi nimemwaga, sio jirani. Ni mimi nilikuwa nafua nguo huku ndani, nikamwaga huko nje. Sasa utakuwepo wapi ukaona? Uone kwamba hapo nje palikuwa pamezidi vumbi hadi nikaamua kwenda kumwaga maji. Majirani, majirani. Yaani unachoweza ni kwenda kupiga kelele na watu. Unapiga kelele kama vile ni mtu aliyechanganyikiwa. Alafu sikiliza nikwambie. Nimeamua katika hii nyumba hatuwezi kukaa nyumba kubwa namna hii. Tunakaa vyumba vitatu vya nini? Tutakaa vyumba kimoja, tutapangisha vyumba viwili tupate pesa ya kula. Ha, mama, umaskini utakuwa umetutembelea jamani. Umaskini huo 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 kwenye milango. Yaani tukae chumba kimoja wakati hii nyumba mjomba alipoijenga ilikuwa na vyumba vitatu. Mama jamani, usiukaribishe umasikini. Piga teke umasikini. Hiyo ni ajabu sana mama. Tunawezaje kukaa hivyo? Jamani, tutakuwepo kama nzi. Tumejikusanya sehemu moja. Ah, nzi kwenye kidonda wametua. Yaani unachokiangalia wewe ni mambo yako tu. Nzi kwenye kidonda. Wewe mwenyewe ni nzi. Mansur, sasa hivi hatuna namna. Hakuna pesa iliyobakia. Kaka yangu angekuwepo hata ningeenda kukimbilia hapo, nikaenda nikalia, nikaweza kusaidiwa. Lakini hayupo. Hayupo. Mchwa walishamla huko chini. Alitangulia mbele za haki. Na hakuna mtu yeyote wa kuweza kunisaidia kwa sasa. Hatuna njia nyingine zaidi ya hiyo. Haipo. Yaani mama, ni kama nimepigwa shoti ya ubongo na bado utapigwa ya makalio. Mimi naona Jordan una mawazo mgando. Mimi naamua kwamba nataka kuondoka katika nyumba yako. Siwezi kukaa na mwanaume ambaye ana mawazo mgando, anawaza vitu vidogo kila wakati. Yeye ni kuwaza vitu vidogo tu. Hivyo vikubwa nani atavifanya? Hivyo vikubwa vitamwendea nani? Jordan, nimekaa nimekuvumilia, lakini nimeona jambo hilo halitowezekana. Mimi sitoweza tena kukaa hapa na wewe. We naona tu ni kwamba unanipotezea muda basi, na hakuna kingine. Tatizo weye wanipeleka mahali ambapo mie sikutaki. Wanipeleka mputa mpute, wanipeleka haraka. Pole pole ndo mwendo Jamila jamani. Pole pole ndipo twafika huko unakotaka weye, twapata ajali jamani. Kwani usichokiona kitu gani jamani Jamila? Nikwambie tu, mimi naenda pole pole, naenda pole pole, halafu pia nitafika kwa upole pole. Sasa wanipeleka mpute mpute, wanipeleka haraka mpaka moyo wenyewe walipuka. Hebu kaza mdomo na kupeleka polepole, nipeleke mputa mputa ndo nini? Hivyo una akili timamu kweli? Sikiliza nikwambie Jordan, mimi sio mwanamke wa kuchezea. Nina pesa za kuanzisha biashara, naweza kukaa mwenyewe, sio lazima nije nikae pale kwako. Na kama mama yangu amekataa kwamba nisiweze kurejea nyumbani, basi nitatafuta maisha mengine mbali na mama yangu, lakini ipo siku atanitafuta. Na wewe tafuta maisha, ukitaka kuwa na mimi, sio hayo maisha visamaki mnuka shombo wewe. Ya Allah, yaani weye waniita mie mnuka shombo kwa sababu eti nakataa kuchukua hizo pesa nipeleke sijui nikafanye nini. Pesa za wizi huwaga hazifiki mbali, hata ukianzisha kitu nacho chafa. Jamila, wacha kunikaraisha moyo. Wewe kama waona waweza kwenda, weye nenda, tangulia, mie nakuombea, lakini sio kwa pesa za wizi. Hebu niache kidogo. Hilo shombo ambalo unalizungumzia ndilo lenikuza, na hapa nilipo Jordan unaniona mimi kidume ninang'aa vizuri kwa sababu ya hilo shombo. Wacha mimi nikavue shombo wenzangu.
Yaani kiukweli nilijua kwamba nimetoka kimaisha. Niliona maisha yangu yale werewere jamani. Niliona kama vile napata vitu, niliona kama vile jamani nimepata mitikisiko ya pwani. Nikaona kama vile oh jamani, maisha nishayapatia. Lakini kumbe jamani, mambo yamekuwa magumu jamani. Yule mzee nikajua kabisa pate kwenye lile jumba nimeingia hekaluni. Kumbe hau yule pale mfanyakazi. Sasa alikimbia kaenda wapi? Mbona sikumuona tena? Hata kunipatia nauli jamani ya kuondoka, nikatembea kwa miguu. Janga, hasara. Hasara leo nimepata, nimekopwa.
Nimekufuata wewe kwa sababu najua unaongea sana na mume wangu, na wewe ukiongea na mume wangu kitu chochote anakusikiliza. Sasa nimekuja kwako kukuambia kwamba nataka mfanyakazi wa ndani. Baada ya wewe kumchukua ule binti na kumleta huku baa, maana yake ni kwamba mimi nateseka. Ongea na Gere, mwambie mke wako anahitaji mfanyakazi wa ndani. Sijui mtakavyoweza kufanya, lakini mimi nataka mtu wa kunisaidia. Mgongo unaniuma, mimi nimekuwa mtu mzima, siwezi kufanya kazi zote pale nyumbani, na ninapojaribu kumwambia ule mzee, maana yake ni kwamba nielewi. Naona nakuelewa wewe tu. Sasa sijui umempatia nini. Ah, jamani, mama mwenye nyumba, mbona unanitia ubaya jamani? Na mzee Gere, mimi nimpatie nini jamani? Mzee Gere akija hapa anakusanya maokoto yake na kuondoka. Yaani mimi kazi yangu kumhudumia tu katika maokoto. Kiukweli aliyemleta Ruthi hapa ni mzee Gere. Yeye ndo kaniambia nimchukue nimpelekee sehemu yoyote, kile kitengo chochote nimpatie. Na Ruthi anafanya kazi huyo, anafanya kazi. Mama Gere, mi naona tu nenda kaongea na mume wako. Yule mume wako, nyie mnajuana vya ndani ndani, lakini sisi tunajuana kwenye maokoto. Hivyo tu. Hivi unataka kunifanya mimi ni mjinga? Unaniona Dorini kama vile mtu niliyechanganyikiwa? Naonekana hivyo? Najua kabisa wewe na Gere mnaweza kuwa katika mahusiano. Kukuacha imaanishi kwamba eti mimi ni mjinga. Hapana, nimeamua tu kulifumbia macho kwa sababu mimi sitaki ugomvi na mume wangu, lakini yule Gere yule namjua anapenda dogodogo. Sasa kwa taarifa yako nikwambie tu kitu kimoja, nikwambie hivi, mimi sipendezwi na tabia yako. Ongea na Gere, mwambie nataka mfanyakazi. Mama mwenye nyumba, nimeshasema mimi siwezi. Unachotaka kufanya wewe fanya. Na huyo Gere mimi sitembei naye. Gere nani? Gere si mume wako wewe? Mzee kikongwe yule. Kumwomba kazi, kucheka naye haimaanishi kwamba mimi natembea naye. Mama mwenye nyumba vipi? Yaani yule baba mimi ningemkamata, unafikiri hata kwako angeonekana? Asingeonekana mama mwenye nyumba. Waacha kujitia shughuli ambazo usizokuwa nazo. Yule baba mimi si ni bosi wangu na mheshimu kama bosi wangu. Sasa unaweza kwenda. Kwanza unataka mfanyakazi wa nini? Wewe mwenyewe si mfanyakazi. Unasema nini wewe kahaba? Mimi mfanyakazi? Ndivyo unavyomwambia Gere? Eh? Ndivyo mnavyokaa na kuongea? Sasa nisikilize nikwambie. Hiyo vita unayotangaza hutoweza kuimaliza. Mshenzi mkubwa wewe. Mie umeniita kahaba? Mama Gere, unajua wewe unakosea. Yaani mimi nikikujibu majibu hapa mama Gere utaenda kuoga. Hebu nitoke bwana. Mimi nafanya biashara. Ndio kwanza unakuja mda biashara. Wewe unataka nini? Wateja wasiingie hapa kitu gani? Kama kuniletea mikosi tu. Hebu nenda zako bwana we. Ah, wiki utasema kifuu cha nazi bwana. Ina maana na lile kubwa la bandage ulilovaa lote, lakini bado babako hajakupatia jamani hiyo gari tu. Babako ana moyo mgumu. Haoni kama una uhitaji. Na wewe umeanza kujifunza. Basi mimi ningekuwa ni wewe ningeanza kujifunza. Nikajifunza gari vizuri. Nikachukua hata ya huyo Cindy. Kwa sababu yeye amekuja akanikuta. Anakujaje nyumbani kwetu na kuanza kuchukua tu vitu hivyo? Hata kama yeye alijifunza gari, lakini hata kujifunza gari sio muda mrefu. Wiki moja tu umeshajifunza gari na uko barabarani unaendesha. Tena kwa makini kabisa. Ha?
Mi nadhani baba yangu sijaamua tu kumvalia kinjunga. Ningemvalia kinjunga yule, gari ningelipata. Na huyo Cindy wala hata ni babaishi, ni mtu mdogo sana. Ni kama yani uchafu ulio nasa katika mkono wangu, nikipuputa tu umeanguka. Unajua yule msichana anachojivunia ni baba kila wakati kuwa naye huko ofisini, lakini mimi hainisumbui. Sijazaliwa kuweza kukaa ofisini na kuweza kutafuta pesa. Kama mzazi wangu yupo anatafuta pesa, mimi nikatafuta za kazi gani? Unaniona kama Diana mimi ni mtu ambaye naweza kushindwa kufanya vitu kama hivyo kweli?
Unashindaje shoga yangu? Hicho ni kitu kidogo sana. Lakini pia kuna kitu sijakwambia. Hivi unajua yule mpenzi wako wa zamani Justin, unajua anafanya nini? Na yule rafiki yako msaliti? Oh, nakwambia tena. Yaani Riyad, sijawahi kuona watu wa ajabu kama wale. Si nimepata fununu bwana kwamba wanataka kufunga ndoa. Ndoa. Yaani hapa ninapokuambia mtaani kule watu wanajua. Mimi walikuwa hawajaniambia kwa sababu wanajua mimi ni rafiki yako, nitakuja tu kukwambia. Na mimi siwezi kuacha kutokukwambia rafiki yangu.
Justin anafunga ndoa? Yaani anafunga ndoa na yule msichana? Hey, kweli nimeamini. Yule msichana alivyokuwa king'ang'anizi tokea tukiwa chuoni. Yaani anatamani aweze kuvunja penzi letu. Justin alinipenda mimi. Anawezaje kumuoa yule msichana? Japo sikumpenda Justin. Nilikuwa tu niko pale kwa ajili ya pesa zake. Lakini bado hawezi kumuoa yule msichana. Justin anaoa.
Hongera kwake, lakini pia ni mpumbavu.
Daktari, yani kila wakati nikija na kukuta wewe tu. Unajua yani nilikuwa nataka nije hapa, nije niseme unajua huku moyoni na magonjwa ya mlipuko, mlipuko wa moyo ulishawahi kuusikia? Yaani nikikaa hivi nasikia moyo unaenda pa, unalipuka. Sasa huo sijui ni ugonjwa gani, sijui ndo pressure inakuja ikitembea, sijui hata ni ugonjwa gani daktari. Na ndio maana nimekuja hapa ili uweze kunisaidia daktari. Eh? Lakini angekuwepo Robert angenisaidia vizuri kwa sababu magonjwa ya mlipuko si ndio ambayo anayo.
Hivi wewe una wenda wazimu? Ugonjwa wa mlipuko unaujua wewe? Hivi kwa nini unapenda kuja kupotezea watu muda? Eh? Moyo unalipuka. Unataka tufanyaje? Tukachukue maji tumwagie uzime au kitu gani? Unajua wewe msichana, hapa ni hospitali. Sio sehemu yako ya kuja kufanyia mchezo. Na nimeshakwambia kitambo kirefu. Huyo Robert unayemzungumzia ana mke wake, tena kipenzi anayempenda, mrembo. Wewe hakutaki. Usichokielewa ni kitu gani?
Hivi wewe daktari, mimi nimekuja hapa kufanya nini? Nimekuja hapa uweze kunisaidia namna ya kuweza kutibika. Mansun, nataka kutibika. Moyo unalipuka. Yaani nikisikia kitu kidogo unalipuka. Unaanza kuniambia habari za Robert. Robert ya moyo msichana mzuri yupi? Ha? Wewe kumbe hujui. Huyo mwenyewe anaye mdanganya danganya ni mtoto wa ndugu yangu. Ni ndugu yangu wa damu. Eti ameoa. Amemuoa nani? Eh? We nawe.
Endelea kufanya mchezo hapa hospitali. Nitamwita ule mlinzi akutupe huko nje. Kwa sababu kama una ugonjwa wa mapenzi, nenda huko nje katafuta mwanaume utibike. Sio unakuja hapa kutupigia kelele kila wakati. Daktari, daktari. Hata wewe pia unaweza kusomea na kuwa daktari. Umenisikia? Nimeshachoka na vitimbu vyako. Alafu Robert hawezi kukuhudumia hata iweje. Si alikuhudumia mara ya mwisho ukaenda kunywa sumu, mjinga wa mwisho wewe. Msichana mdogo lakini mpumbavu. Huna hata akili.